Wangu, kwa sasa umekuwa utafute mchumba uolewe. Na mimi sasa hivi nataka nihamishiwe kikazi sehemu nyingine. Kwa hiyo majukumu yale niliyoachiwa na wazazi wangu kwa nimekabidhi wewe. Kwa mimi nahamishiwa sehemu nyingine kuendelea na majukumu huko. Kwa hiyo sasa hivi wewe yani utafute mchumba kwa haraka ili niache nimekabidhi majukumu hayo.
Dada, mpaka sasa mchumba ninaye, nadhani na unamfahamu. Mchumba mwenyewe ni Nago.
Nago?
Ndiyo dada.
Hivi dada, hivi mimi hapa nyumbani mnanichukuliaje wewe na mama? Kwa sababu yani naona kabisa yani hamnipendi, hamnitaki. Eh? Mimi nimewaletea swala zima la kuoa zuri kabisa. Lakini yani mnanikandia yule binti mchawi, sijui na nini nini nini. Yani wewe na mama mimi sielewi, au kwa sababu mimi sijazaliwa tumbo moja na wewe. Kwa sababu yule mama sio mamangu mimi, mama yako. Lakini laiti kama mzee angekuwepo, pengine angekuwa upande wangu mimi. Asingeruhusu ya mambo yaendelee, angeruhusu hata ni moyo yule binti. Yule binti mimi tumetoka mbali. Kabla sijaenda hata chuo, nimerudi amenisubiri. Ameacha wanaume wangapi wa mashahidi? Ameacha wanaume wangapi akinisubiri mimi? Alafu leo eti naambiwa eti nikamwambia mimi yule nisiwe naye. Hivi kweli hata kama ungekuwa ni wewe? Haya, Ashun sasa ndo amekuja bigi hapa, amekuja bigi fulani anataka kuchumbia wewe. Alafu mimi nikaanza kukandia yule jambazi, mwizi, nini na nini. Uongejisikiaje? Unajua kuna mambo mengine mimi siyaelewi, sema basi tu. Ah.
Hapana kakaangu, sio kwamba eti tunakutenga. Yule ni mama, ni mtu mzima. Ina maana kwamba jambo analolisema ukute lipo, usionyeshe kwamba eti tunakutenga. Hapana. Mimi mwenyewe tabia za yule binti nazifahamu, unaona. Kwa hiyo tunapokuambia sio kwamba hatukupendi, bali tunakuepusha kwenye majanga kakaangu. Kwa nini usituelewe?
Kwa hiyo yule binti ni mchawi.
Ndio maana yake.
Hayo mambo ya uchawi uchawi mliambiwa na nani? Kama sio kutaka tu mimi simuoe yule. Haya, ungekuwa ni wewe ndio kuna mshikaji anataka kuja kukuchumbia, mimi nikaanza ukandia yule mshikaji ni jambazi, kosi ni nini, akaacha kuoa. Ungejisikiaje?
Masuala ya usanii nienda kuongea na nani huyu? Koyo. Koyo huyo huyo. Niliongea naye lakini naona tu ananizingua zingua.
Pia
Sema nini sikia sasa sawa.
lakini sio sisi za kusalisali.
Sikia kuna mchongo mmoja sawa. Hivi kama na nimenyaa hapa niletea huyo Koyo.
Oh, Nago. Wow.
Shemela huyo. Dunia. Basi ngoja mimi niwaage. Don't time niko gate.
Mimi siwezi kuwa na wewe. Wazazi wangu wamekataa nisikuoe kwa sababu wewe ni mchawi na familia yako. Hakuna cha lakini, hakuna cha breezy, hakuna cha unanipenda. Hata mimi nakupenda, ila inanibidi tu niwe upande wa familia. Na mimi siwezi kuwa mchawi. Siwezi kusumbana mimi na wazazi wangu kisa wewe. Mimi naondoka.
No, Nago, nakupenda mwenzio. Usinifanyie.
Niache bana.
Nago.
Wewe uniache, kwani una nini? Kwani una nini? Kwani una nini? Wewe uelewi? Wewe ni mtu gani uelewi? Si nimekataa mimi kuwa na wewe. Ah.
Hapana Nago, usinifanyie hivi, mimi nakupenda mwenzangu.
Niache bana, unanipenda vipi? Wewe mchawi, mimi si mchawi. Wazee hata hatuendani kabisa.
Nago, please usinifanyie.
Ah, niache bana.
Nago, please.
Niache bana, vipi wewe? Kwani lazima? Sitaki bana kuwa na wewe. Wewe ni mchawi. Siwezi kuwa na mchawi mimi. Hebu niache bana.
Please, Nago, Nago.
Niache bana. Ah, wewe vipi?
Sikusikia.
Alafu baada ya kumchezea mdogo wangu kwa muda wote huo, sasa hivi ndio unaona ni mchawi, si ndio?
Wazazi wangu walinizuia nisimuoe mdogo wako. Alafu sikia, hata mdogo wako nilishamwambia atafute mwanaume mwingine wa kumuoa. Kwa sasa mimi siwezi kuwa na nyie kwa sababu nyie ni wachawi.
Hawachawi no man. Ukicheka nao wanakuchekea, alafu baadaye wanakununia. Makasiriko hapo ndo yanapoanzia na kulogwa utalogwa pia. Wanajifanya wema, kumbe wanga wabaya. Mchana wanaloga, alafu siku wanalala kama wema vile, kumbe watoa kafara. Wanataka wanitoe nami, kwani nimekosa nini? Hao wanga wanatamba sana, eti wao wanaweza, wanawanga mchana mchana, hata wakionekana hakuna kuwafanya kitu chochote, maana wao ni wanoma sana. Wanaowanga eti usiku ni waoga, ndo maana wao mchana mchana peupe wanaroga. Hawagopi kitu chochote, hawahofii kitu chochote, hata kama ukiwafuata watakufanya kitu chochote. Hata kama ukiwakimbia watakufuata huko uliko. Ukienda kwa mganga, yani utawakutako. Bora ukimbilie kwenye maombi, ujifichie, umwombe Mungu akusaidie, hapo ndio utapona. Yani sitaki kufa, maana nataka ndoto zangu azikatishe. Sasa nitafanya nini? Nitaenda wapi? Kila nitakakoenda nitakutako tu.
Heshima yako mkuu.
Sina shida na heshima yenu. Huu ulikuwa unakuja kwenu. Nimekuja kuambia kesho saa 8 mchana tuna kikao. Yaani nawahitaji na kikao cha dharura. Naomba mjitahidi mfike.
Dada, nimekuita hapa kukuambia jambo moja tu.
Jambo gani?
Na nitakachokuambia, please usimwambie mtu yoyote, awe mama, awe nani, rafiki yako, nani, jirani wa wapi, usimwambie. Utunze siri, yani wengine wanasema uwe na haki. Katika pitapita yangu nikamuona mama akiwa kwenye ubora wake. Mama yetu huyu tunaishi naye hapa akiwa kwenye ubora wake. Yaani inamaanisha nilimuona mama akiwa kwenye hali ya uchawi.
Mchawi?
Sijui unanielewa? Alikuja kuniwangia. Nilikuwa njiani mimi napita, anakuja huku nyumbani. Akatokezea jini. Nilipotokezea, mimi nikamuona. Ile nikavunga kama sijamuona. Unajua watu wenye majina kama yetu, Hasani, Nago, nini, tunaopewa kuona wachawi. Mambo ya kipepo pepo, tuna tabia ya kuona.
Ah, kaka. Kwa hiyo umeniita kikao cha juu niambie kwamba mamangu mchawi.
Sio kiubaya.
Sio a. Kaka unanitia mamangu mchawi?
Ni mama yetu sote.
Unamjua mchawi wewe?
Ni mama yetu sote. Ndo maana nikamuona mama akiwa kwenye ubora wa uchawi. Kwa hiyo nini mchawi kama wachawi wengine. Kwanza
Kaka nakuheshimu, naomba na wewe uniheshimu. Wewe ukanitia mimi mamangu mchawi afu unaniambia hapo ndo sijui nini nini.
dada, jaribu kuniambia.
Bora ishie mada hapa. Naona tunapelekana kwingine.
Basi sawa, lakini ipo siku atakuja
Hiyo hiyo siku ndo naisubiri mimi.
kuangia hadi wewe na usimwambie. Yaani ukisubutu tu kumwambia, oh, tunashindana.
Utanifanyaje? Utanifanyaje?
Imeisha hiyo.
Tena wewe.
Na huu ni uchawi wa mchana eh? Yaani mchana analoga alafu siku analala.
Kamwambie mama yako kafara tuliyomwambia aitoe kwa wakati, la sivyo yeye ndo atakuwa kafara yetu. Unanisikia?
Sawa mkuu.
Amfikishie huu ujumbe tena kwa wakati, sawa?
Sawa mkuu.
Nago mpenzi wangu, wewe si unaamini kuwa wazazi wako sio wachawi? Sasa shika hii hapa dawa.
Shika dawa hiyo. Dawa ifikapo saa 8 mchana ipake kwenye nyusi. Utakachokiona chochote kile usije ukapiga kelele, maana wana uwezo wa kukuona na wakakuua. Sijui unanielewa?
Lakini Zilipa, mimi na mambo ya madawa wapi na wapi? Eh? Unajua Zilipa, mimi nawaza kabisa unaweza ukanipatia hii dawa nikajipaka mimi kwenye nyusi zangu baadaye nikafa. Unajua mimi Zilipa sitaki kufa sasa hivi. Hivi unaelewa? Alafu mimi nataka amani. Sema tu yani ni ile imetokea mtafaruku wa familia yangu na familia yako. Kutwa kupatana kisa wachawi wachawi. Na unajua mimi sielewi haya mambo. Yaani sielewi kabisa hii issue, yani itaisha lini na inaendaje, itafikia wapi? Sielewi. Mimi Zilipa napenda kuishi, napenda ndoto zangu mimi zifike mbali. Nadhani unaelewa kabisa kuwa mimi napenda kuimba. Yaani mimi na kuimba. Ah, Zilipa. Sasa kama mimi ikitokea nimebaki hizi dawa Zilipa nikafa, au ni ndoto zangu mimi nitakuwa nimezikatisha mwenyewe, eh? Zilipa. Kwa nini lakini mimi mnanifanyia hivi? Eh? Mbona mnakuwa hivyo? Kwani mimi wachawi mimi nimewakosea nini Zilipa? Unajua mambo mengine bana, hebu hata uyafikirie, hata kama ungekuwa ni wewe hizi. Hata kama ungekuwa ni wewe usingefurahi. Eh? Mimi kabisa najua kabisa hizi dawa ulizonipa hizi sio za kuona wachawi wala za kumuona nani. Hizi dawa mimi naenda kupaka na kufa na kufa moja kwa moja. Zilipa.
Nago mpenzi wangu, mimi ngoja nikuache. Kwa hiyo
Ah, unajua usinikumbatie kwa sababu nenda tu.
sawa, tutaonana.
Zilipa. Lakini Zilipa nikipaka si ndio nakufa.
Ulituambia tutoe kafara. Mbona mdogo wako anazuia? Kuna nini hapa katikati? Mnatusumbua.
Mdogo wangu?
Ndio.
Mdogo wangu mimi. Ndio naweka kipingamizi hapa. Asanteni kwa taarifa. Alifanyia kazi huko. Wangu, kwa nini ulizuia kafara isitolewe?
Sasa dada, yule ni mchumba wangu mimi, na mbona mnaruhusu atolewe kafara wakati unajua kabisa fika ni mchumba wangu?
Mchumba wako?
Ndio dada.
Kwa kuona wanaume wengine ukaona uje uchukue huyo ambaye tumeshamtoa kwa kafara.
Ndio, kwa sababu nampenda.
Sasa kwa nini muda wote huo kuniambia mdogo wangu?
Mimi sikuwa najua kama mnataka kumtoa kafara, na siwezi kuruhusu hilo jambo litokee.
Sasa hapo inatakiwa utafute mwanaume mwingine. Huyo ni mwanaume ambaye tayari ameshatolewa kwa ajili maalum, kwa ajili ya kafara.
Kwa hilo dada, sitokuelewa. Yaani sitokuelewa kabisa tena. Sijui.
Sasa kama unataka unibishie mimi dada yako, endelea kuwa naye. Na unataka kunichanganya wewe. Uniharibia siku.
Tutaona.
Haya tutaona mimi na wewe nani mkubwa. Naona wewe unataka kunipanda kichwani.
Hema hema. Haya mama. Hema hema. Haya mama. Hema hema.
Haya mama.
Hema hema. Haya mama.
Haya mama.
Wewe kafara yako imefikia wapi? Maana unaweka uzembe katika hili.
Mkuu, kafara yangu nimeshaiandaa. Iko sawa kabisa.
Naona unaijua. Unajua mipango yetu. Ole wako katika hili ukiweka mzaa, wewe ndio utakuwa kafara yetu. Unanisikia?
Nakusikia sana mkuu.
Kuwa makini kwenye hili.
Hakuna shida mkuu.
Haya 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 mama. Haya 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 mama.
Odi. Odi Jose.
Oya, karibu.
Ah, asante. Ah, asante kaka. Karibu. Habari za hapa?
Safi harakati.
Ah, taratibu.
Tupo ndani.
Asante sana ndugu yangu. Lakini mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa naomba unisaidie kwa sababu nimeangalia wa kunisaidia hakuna mwingine tofauti na wewe. Hivyo ndugu yangu, napitia makubwa sana ambayo yanizidi umri. Napitia mambo magumu kwenye familia yangu pale. Nadhani unaelewa yule binti nilitaka kumuoa. Lakini wazazi wangu mimi wananipiga vita kubwa sana. Wanasema yule binti ni mchawi na dadake pia ni mchawi. Yaani kwao kote ni wachawi. Kwa haitakiwi nimuoe, eti nitafute mwanamke mwingine na kama vipi nisioe kabisa. Lakini binti naye nilipomweleza hivyo akadai kwetu sisi ndo wachawi. Unaona? Yaani imekuwa uchawi by uchawi. Lakini alinipa mpaka na dawa.
Umefika huko.
Ya, alivyonipa zile dawa kwamba nipake na nini, na kweli nilipopaka nikaprove wachawi niliwaona kweli. Sister yake nilimuona akiwa kwenye bora uchawi
kama alivyokuambia.
Pia na wazazi wangu mimi, mamangu huyo mlezi naye akiwa mchawi na sisa mchawi, nikawaona kabisa kwa macho yangu. Sasa ndugu yangu, nashindwa nifanye nini? Hivyo nilikuwa nakuomba unisaidie hifadhi ya kuja kuishi hapa. Maana kule wanaweza wakaniwekea hata midawa wakaniua mimi ndugu yangu. Nakuomba kwa hilo unisaidie. Nihame tu kule nije niishi huku bora, hata kama wakiniua basi wasiniulie huko. Nilikuwa nakuomba kwa hilo.
Hapa kwako fika muda wote unaojisikia utakuta shemeji yako hata kama itakuwa siku.
Ndio. Asante sana. Ndio maana kukubariki. Hapo kidogo nimekuwa na amani.
Vipi? Mbona umekuja bila taarifa?
Haina haja ya taarifa. Na sio kila nakwenda nikupe taarifa. Leo nimekuja kwa jambo hili kukumaliza.
Unimalize? Ndio. Kumbuka nilichomfanyia mama yako. Na wewe nitakufanya hivyo hivyo. Sasa leo umekuja kwa nguvu, si ndio? Nitakupigia.
Wewe tena?
Ina maana kaka, muda wote nilikuwa nakuita ulikuwa unisikii.
Ah! Kwa hiyo umeona nyumbani haitoshi hadi unifate na huko, si ndio? Lakini mimi si nimwapisha vizuri tu. Eh? Mimi si nimwapisha huko.
Ungenisikiliza kwanza kaka.
Ah, wewe unahisi mimi nitakusikiliza nini?
Kaka, nipe tu walau hata dakika moja tu ya kunisikiliza.
Nikupe dakika moja nikusikilize, unitoe na roho yangu. Haya, kaa chini. Niue tu sasa. Ah. Nakusikiliza.
Kaka, ujio wangu mimi sio wa ubaya.
Ila
Nimekuja tu hapa kurekebisha makosa yangu na kukuomba msamaha kakaangu. Naomba unipatie nafasi japo kidogo. Naomba turudi wote nyumbani.
wewe una matatizo eh? Yaani mimi ni wakurudi nyumbani mimi. Mimi huyu. Mimi nirudi nyumbani. Niokote mawe. Nikupige hapa hapa.
Kaka.
Nitakufurumua. Sasa mnataka mnipande kichwani kisa nyinyi ni wachawi. Nimewapisha nyumbani, nimehama, nimekuja kuungaunga huko marafiki zangu, lakini bado tu mnanifatafata. Hivi mimi nimewakosea nini nyie? Mimi nimewakosea nini? Mbona mnanifanyia hivyo lakini? Eh? Haya baba mkamuua. Haya, hapa juzi juzi tena hapa mama penyewe mmemuua mchawi mwenzenu huyo. Mama mmemuua. Sasa leo tena ile na mimi tena unanifuata tena nirudi nyumbani mkaniue tena. Eh?
Kaka, punguza sauti kakaangu, usipande juu.
Kwa nisipande juu. Unanipangia sauti ya kuzungumza sasa.
Sio kwamba nakupangia kakaangu.
Eh?
Nimekuja tu kuomba msamaha kaka.
Sasa msamaha gani unauomba kunipangia sauti?
Sasa kaka, si ni mambo tu ya kuongea kaisha, huwa na
Sasa sirudi nyumbani. Nyumbani sirudi. Sirudi nyumbani.
kakaangu, usinifanyie hivyo kaka. Mimi nakwambia nimeacha uchawi
Unajua yani nyie hamjui tu. Uchawi hauna faida yoyote.
kaka, na ndio maana nimeacha kaka, nimeacha uchawi kaka.
Wewe ni wa kuacha uchawi.
Kwani wewe umeona mimi nimekuja hapa kawaida?
Shida sio kawaida. Mimi nawajua nyie. Mnaloga peupe mchana mchana.
Lakini kakaangu, naomba tu naomba unisamehe.
Lakini mnavyofanya sio vizuri unajua.
Niko chini ya miguu yako.
Ah, mimi nyumbani sirudi.
Kaka, lakini mimi si ni mdogo wako.
Mchawi lakini.
Kaka, usiseme hivyo kaka. Mimi nimeacha uchawi jamani kakaangu.
Ah, wewe mimi nyumbani sirudi. Mbona hivyo lakini eh? Unataka na mimi uniue kwa nini? Mimi sitaki kufa jamani.
Kaka, ingekuwa kukua ningekuwa nimeshakuua muda mrefu. Lakini kwa kuwa nakupenda ndio maana nimekuja hapa kuomba msamaha. Kwa nini usinielewe? Kwani hujawahi kukosea?
Sawa, nimekuelewa.
Kweli
Si nimekwambia nimekuelewa?
umenisamehe?
Nimekusamehe.
Sasa kaka, mbona kwa hasira?
Ai, nimekusamehe.
Mbona kaka ananiita masiara?
Nimekusamehe, nimekusamehe.
Nyumbani.
Ah, hapana, nyumbani siwezi kwenda, tangulia alafu mimi nitakuja baadaye.
Kaka, mimi sitaki hapa kwa ajili ya watoto wako.
Ah, unajua ni kweli. Hapa mimi nipo kwa watu. Kwa hiyo nikitoka tu hivi hivi wenye nao hawapo, itakuwa nimetoroka. Kwa hiyo nenda nyumbani, wakija nitakuata, nimekusamehe mdogo wangu.
Kweli? Haya kaka, mimi naenda nyumbani.
Haya. Nakuja.
Haya kaka, usiache.
Yeah.
Kaka, bye.
Haya.
Si ndo anaenda kuniua kabisa jamani.